Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amezungumza jambo ambalo kidogo limefanya watu wengi sana washangae kwa kitu ambacho kimetokea, ambapo mambo kweli yamekuwa mazito kwa namna moja au nyingine. Nataka nikuelezee kitu ambacho amekizungumza Konde kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba leo ameweka posti ya picha zake mpya kabisa, alafu akazisindikiza na caption fulani hivi. Na hizi posti ni posti za behind the scene kipindi anashuti video yake na ambayo ameshirikishwa na Ibra. Video inakwenda kwa jina la Dharau. Moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri mpaka leo hii, ambayo imemweka japokuwa nyimbo ni collab ambayo amefanya na ameshirikishwa na Ibra, lakini still ni track ambayo imemweka yeye kwenye chart. Bwana, mpaka sasa hivi Harmonize ndiye msanii ambaye anaongoza kupitia Boomplay, yani kwenye weekly top artist kwa mwaka huu hapa 2024 huko Boomplay. Ni kwamba Harmonize ndio the most popular akifuatiwa na Diamond Platnumz. So ni nyimbo ambayo imempa heshima kubwa sana, lakini the main point ambayo nataka tuzungumze hapa ni kuhusiana na kitu ambacho amekiposti Harmonize kufuatia kwa picha hizo ambazo ameziweka. Kwa mujibu wa kitu ambacho amekiandika hapa, Konde ameandika kwamba bwana, kitu gani kinakuboa zaidi kwenye mahusiano? Akaendelea kusema kwamba mtu akifanya au kuwa nacho kinakuchefua sana. Binafsi siwezi kuwa na mtu anayevuta sigara, yani harufu yake nikiisikia tu kichwa kinaniuma. Huyo si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Konde bwana anakuambia kwamba of course tunaelewa kabisa bwana, katika maisha obviously sometime huaga kuna ile tendency ya kwamba unakuta mtu yuko na mpenzi kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, lakini kuna vitu ambavyo obviously vinakuaga vinakuboa katika mahusiano yako ukiwa na mpenzi wako. Kwa mfano pale inapotokea kwamba kuna wengine hawapendi wapenzi wao wanakoroma usiku, ukiachana vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo tu. Watu hawapendagi mpenzi wake akiwa anakoroma labda, au wengine wanawake, kuna wanawake hawapendagi wapenzi wao wakiwa wanavaa kaptula, wanapenda wanavaa suruali mara nyingi, mara kwa mara, unaelewa vitu kama hivyo, style za kunyoa, perfume unazotumia, sigara, ulevi, utumiaji wa vilevi vingine ambavyo haviruhusiwi hata na serikali. Umeona? Kwa sasa kwa upande wake yeye Harmonize bwana amezungumza jambo ambalo yeye mwenyewe tunamuonaga ni mtu wa mioshi mingi, lakini cha ajabu ni kwamba anakuambia kwamba yeye pamoja na yeye pia ni mtu wa mioshi, lakini hapendi kuwa na mwanamke ambaye anavuta sigara. Umeelewa? Yaani ile harufu tu ya sigara kutoka kwa mtu mwingine yeye huaga inamfanya kichwa kinamuuma. Akaendelea kusema kwamba, akaendelea tena kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Unaelewa? Konde akaandika kwamba mitungi sana noma kabisa. Umeona? Pia vile vile hapendi mwanamke ambaye ni mlevi kupitiliza. Akamtage pale Gigy Money. Anasema kwamba akamtagi Gigy Money akasema unaipenda sana. Congrats Ibra for another hit. Alafu akampongeza Ibra kwa kutengeneza hiyo hit ya Dharau. So hivyo ndivyo alivyofanya Harmonize. Na kuna page nyingi sana leo zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Konde amekisema, ikiwa watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kuona kwamba bwana imekuwaje tena, mwenetu bwana amekuwa na hii michongo, anadai kwamba yeye hapendi sigara, harufu ya moshi wa sigara inamfanya kichwa kinamuuma, wakati yeye mwenyewe tukimuonaga mara nyingi sana huaga ana hiyo tendency ya kuonekana na mioshi mioshi. Sasa inakuwaje yeye hapendi mpenzi wake awe na tabia kama hiyo? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mfano hapo kuna page wamekuja wameandika kuhusiana na swala hilo, akiwa wameandika kwamba Harmonize harufu ya sigara inamuumiza kichwa. Alafu hapa chini katika caption wakaandika bwana, ni kauli ya msanii wa Bongo Flava Harmonize ambaye anadai hawezi kuwa na mtu anayevuta sigara, harufu yake tu inamuumiza kichwa. Akaendelea, alafu kuna page nyingine hapa, kwa sababu nimekuelezea kwamba page ni nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, siwezi kutoka na mtu anayevuta sigara. Hayo ni maneno ya Harmonize. Je, kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho mpenzi wako akiwa na Mtu wako wa karibu akiwa nacho huwa kinakukera? Umeona bwana. Sasa ngoja tucheki comment za wadau walivyokuja kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna jamaa hapa amekuja kuweka maoni yake, amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kuweka comment, na comment yake bwana hapa nataka nikusomee alichokisema kuhusiana na hiyo issue. Anaitwa Emmanuel Matembe, anasema kwamba kweli nyani haoni kundule, na hizo bangi anazovuta je, mbona hasemi? Kwa mtu anasema kwamba bwana, ubalozi wa sigara umeisha au? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana, sigara au sigara, ameandika hivyo, sijui alikuwa sigara kwa sigara. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kitu alichokisema kiukweli mimi sijamuelewa huyu jamaa. Umeona, kuna watu kidogo amekuwa na zile mixed feelings, imekuwa ni kama vile contradiction kwao kwa kitu ambacho amekizungumza, lakini hizi zote ni mbwembwe tu za hapa na pale. Harmonize sidhani kama yuko serious, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtu wa mioshi, kwa sababu pia vile vile baada ya kuzungumza hayo yote, at the end of the day amemtagi Ibra na kumpongeza kuhusiana na hiti ambayo ameitoa ya dharau, which means kwamba Konde bwana, hii ilikuwa ni promotion strategy, yani ni kiki tu ya kuipromote nyimbo ya Ibra. Lakini kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kama kawaida, wabongo hawajaliacha ili lipite. Official Shaka TZ anasema bwana, sigara tofauti na bangi language. Kwa mtu ambaye anaitwa Red Chameleon anasema kwamba bwana, bwana yeye gari moshi kabisa, hataki wa hivyo, sasa inakuwaje? Kwa mtu bwana, sigara inakera kiukweli. Kwa mtu anasema da bwana Hamo bwana anapenda sana madrama drama, sijui huyu jamaa ana matatizo gani. Kwa mtu bwana, tofautisha sigara na bangi. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Lakini comment hazijaishia hapo, kwa sababu hata kwenye page yake mwenyewe Harmonize baada tu ya kuzungumza hayo yote basi moja kwa moja kuna wadau wamekuja kucomment katika page yake yeye mwenyewe, ambapo pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Stan Bakora amesema kwamba bwana kaombwa, yeye ameandika kwamba yeye kitu ambacho yeye hapendi. Umeona, kila mtu amekuja kutoa kero zake. Umeona bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka kero zao. Kwa mfano Stan Bakora yeye amekuja ameandika kwamba yeye kwa upande wake hapendi kuombwa hela. Umeona bwana, Hawa ni maoni tu. Amedai kwamba yeye hapendi kuombwa hela. Shebi the Clever anasema kwamba bwana, nikiwa na dem ghetto. Haya bwana, huyu amezungumzia mambo mengine. Kwa mtu anaitwa Nick Mastori amesema kwamba bwana, kwa hiyo sigara hautaki ila ile kitu ni fresh tu au vipi? Kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa ni muongo kweli kweli, labda hayo maneno anasemaga angesema Jackie, yani POSHY sawa. Kwa mtu anasema bwana, just a matter of time. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, slide ya tatu inamaanisha nini mjomba? Tunaomba jibu tupe. Ya katika picha tatu ambazo ameposti, picha ya mwisho kule ameweka kwamba yeye ndo msanii ambaye ana trend au top artist hapa Tanzania, yani Harmonize afu namba 2 Diamond. Sasa hatujajua, watu wameuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini, kwamba yeye ni bora kwa Diamond au vipi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi kiukweli kwenye mahusiano yangu sipendi kuombwa hela. Diamond Killer anasema kwamba bwana, mbona Gigi uso na miguu ni vitu viwili tofauti. Benny OD anasema kwamba bwana, sipendi mtu anakaa wiki nzima hata hela haombi kiukweli. Kwa mtu anasema bwana, da bwana, mimi sipendi kuombwa hela, yani swala la hela hapana kwa kweli. Kwa mtu anasema mwanaume hususan boyfriend anayeomba kukopeshwa hela alafu anataka mpaka nimkumbushe ndo arudishe. Si ungesema tu nikusaidie, nikijua ni msaada nimetoa, sitohitaji kurudishiwa. Ai, lakini wanaume wa kuomba pesa hapana kwa kweli. Huyu anaitwa Lea chini ameandika hivyo. Yani kitu ambacho yeye hakipendi kwa upande wake ni suala la wanaume wanaoomba hela kwa lengo la kukopeshwa, alafu mwisho wa siku hawarudishi mpaka wakumbushwe. Boni Memes amesema kwamba bwana, ila Gigi bwana alijikuta sana humu ndani. Kwa ndugu anasema bwana, hizo ni dharau. Kwa ndugu anasema bwana, kuna mtu amesema bwana, kuniomba vocha. Mtu gani unaomba mpaka hela ya vocha mzee? Si atanisababishia umaskini. Huyu anaitwa Zakaria Breezy amekuja kucomment hivyo. So kuna watu wamekuja kwenye peji ya Harmonize mwenyewe, watu waliokuja kucomment wamecomment kulingana na kitu ambacho yeye Konde ameuliza, kwa sababu kwa upande wake yeye amesema kwamba hapendi mtu ambaye anavuta sigara, yani moshi wa sigara unamfanya kichwa kinauma. Je, nyinyi wengine ni kipi ambacho hamkipendi kwenye mahusiano au kitu gani upendi kutoka kwa mpenzi wako awe nacho au awe anafanya?
Hilo ndo swali ambalo Harmonize aliwauliza mashabiki zake, ambapo mashabiki bwana wakaja wakaweka maoni kwamba wengi wao wavulana hawajapenda issue ya kuwa wanaombwa hela na wapenzi wao. Lakini katika page nyingine walipokuja kuripoti kuhusiana na swala hili, wamezungumzia, wameona kwamba kwanza kabisa Konde hapa hajaongea ukweli kwa sababu ye mwenyewe ni mvutaji sigara namba 1. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.